Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto bwana na watu wake bwana.
Stylish, stylish. Anaitwa stylish au stylist?
Huyu anaitwa fashionista.
Fashionista. Na yule stylish anakuwaje?
Stylish. Ni mtu pia ambaye ni fashionista pia.
Kwa hiyo maana yake ni kitu kimoja yani. Okay. Mrembo wetu.
Sasa tuko na huyu mdada bwana. Amepata tashtiti wiki kadhaa wiki moja iliyopita, lakini kwa sasa hivi naona na yeye pia na mashabiki zake wameamua kurejea kupata nguvu.
Wiki moja yani. Wameanza kurejea walipokuwa wameenda kambi baada ya kuwa wameenda kupumzika mapumziko kidogo, kwa sababu unajua hii timu kidogo sio watu wachambaji sana. Yaani Hamisa haonekani mtu wa mtandao wa kuongeongea sana, yani kuchamba, yani mtandaoni kujibizana. Naona yupo kimya. Alafu na timu yake pia japokuwa wanatokezaga tu kwenye comment unaweza kumuona mmoja alafu akamwandama akapotea tena. Ila sasa hivi naona toka Zari isemekane kwamba kaondoka, wameanza kupata nguvu, wanaanza kurudi sasa. Jua limeanza jua limetoka, wanakuja kuota kwanza jua kidogo, waone hali ya hewa ikoje.
Waone hali itakuwaje, au sio? Sasa naona hapa kuna shabiki wa Hamisa Mobetto bwana ameweza kumposti Hamisa na kuja kuandika kwamba vita zote ameumbiwa mwanadamu.
Vita zote zote tumeumbiwa sisi wanadamu.
Vita zote ameumbiwa binadamu.
Okay?
Anasema kwamba vita za uchawi, uzushi, husida na kuendelea. Acha Mungu akutetee.
Da. Anaambiwa Hamisa hapo sasa.
Sasa manake vita vya uchawi. Sasa mashabiki wa Zari sasa wakiona hivi sijui nani vita vya uchawi, uzushi, husida, manake wanasema huu ujumbe ni wa Zari kabisa.
Kwa sasa hapo anaambiwa kwamba yale maneno yale yote, vita vyote tumeambiwa wanadamu, uchawi, uzushi. Kwa maana yake ile maneno ambayo wanakuwa wanamzushia Hamisa, kwa anatakiwa ukubaliane nayo kwa sababu umeumbiwa mwanadamu. Of course matatizo sisi wote, sisi binadamu, matatizo yote ya duniani tumeumbiwa sisi. Kwa inabidi tukubaliane nayo. Yaani unataka unaishi kwa kuyakabili yale matatizo ambayo utafanyaje, utakao kukutana nayo. Ndio yalivyo, ndio ilivyo maisha.
Kweli kabisa. Kwa sababu wewe ukiwa ni mtu ambaye huface matatizo tofauti tofauti unakuwa hujakamilika.
Uweze ukajiona kama vile mimi ninaishi wakati kwamba ukafurahia maisha wakati kuna matatizo, ukaja ukapigwa tukio moja ukasema da, kuna changamoto za hivi na hivi katika maisha, lakini kama umejiandaa kwamba tunaishi na huwa kuna matatizo haya na yanatokeaga, unaweza unapita tu asubuhi ukasingiziwa, kijana ndo kibaka huyu, unakamatwa. Kwa ni matatizo, umesingiziwa, hujafanya kile kitu ukasingiziwa. Kwa hiyo inabidi unakubaliana na situation zote ambazo zinakuface katika maisha.
Uzushi.
Uzushi. Unazushiwa tu kwamba huyu jamaa ni kama mchemche huyu mama huyu watu muelewi huyu.
Au unaisha wewe ni mchawi.
Kwa hiyo maana yake unasingiziwa.
Sasa na Hamisa alivyoambiwaga sasa hivi.
Mpaka sasa hivi bado wana watu wanamwambia, yani kwenye comment si nini?
Sasa hivi yake ni kweli sijui uzushi.
Ndugu yangu, hatujui huenda ni ukweli au ni uzushi. Kwa sababu tunajua wahusika hadi wenyewe walithibitisha ambao walikuwa wanafanya hicho kitu. Wakasema kwamba ya ni kweli kabisa ile sauti ni ya fulani. Kwa maana yake ni yeye kweli. Sasa kama mtu anataka kuniloga mimi, anataka kumloga sana, yuko tayari kumwata mamangu. Kwa nini usitumie njia nyingine nikakupenda zaidi, ukaongeza mahaba mazito nini nikupende, vitu kama vile. Sasa wenyewe wahusika ndo walisema hivyo. Na timu sasa zikakubali kwamba kile kitu ni cha ukweli, wakaendelea kuishi nacho mpaka sasa hivi wanaishi nacho, si ni nini. Utasikia mambo ya kalma, utasikia mambo ya nini. Nikasema kalma tena Wema Sepetu imefika kwenye Hamisa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mtoto mzuri sana, hanaga makuu wala vijembe mitandaoni, hicho ndicho ninachompendeaga.
Hamisa Mobetto hana mambo mengi, ni mpole, hana majibizano.
Hivi akajibizani eh?
Ya, so unaona kabisa ni Hamisa kukujibu. Ni hatari. Unajua hata ile Hamisa ile Wema alivyokuja kuelezea, na akasema kwamba hivi una bifu na Hamisa, mbona umemuongelea hivyo? Kesho yake alikuwa na press conference na ni Hamisa. Hilo swali aliulizwa, Wema alikuongelea hivi, alikataa kabisa hata kuongea, akaingia kwenye gari akaondoka. Kwa maana yake yeye sio mtu wa Wa kuongea ongea, huenda ndo kujifunza, lakini huenda kaanza kujifunza ya.
Au ndo kaanza kujirekebisha, si ndio? Hata mimi nilikuwa nataka kusema.
Kwa sababu sijui aliongea ile siku ile, alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na yeye na Diamond hivyo kutana hivyo kuaje mpaka mimba tatu zikaharibika, mimba ya nne ndo akabadilisha kupata mtoto. Kwa hiyo huenda amejifunza sema da, kumbe kuna kuongea vitu vingine ukajikuta unajaribia zaidi we mwenyewe. Kwa bora sometimes tunapiga chini.
Kwa kumbe hata sivyo watu ukienda kumuuliza kuhusiana na Mama Dangote hakujibu kabisa.
Anaweza akasema sijui nishaongelea hilo swala. Lakini unajikuta unamwingia na anafunguka tena anaanza kuongea. Kwa tujui bana ni moyo wa mtu kuongea na akili ya mtu.
Akifunguka tena mashabiki wale lakini Hamisa anaonekana kukoma itakuwa ni vigumu. Sio hata aliweza kuposti pia kina Diamond, alimposti Diamond akamposti Mbosso.
Kwenye
Wakati huo walikuwa watu wameshamsema kwamba
okay, kwamba ni nini? Sisi watu
walikuwa wameshamsema kwamba usisupport watu wasio kusupport.
achana nao,
Umetoa wimbo wa Jinja hawajakusupport.
alafu unaendelea kuwa nao karibu.
Na usije ukasupport. Kesho yake tu.
Tukaona kitu kinapandishwa Insta.
Kesho yake tu akasema bwana hawa ndo wameingia katika nyimbo ambazo zina trend East Africa.
Nyimbo zina trend East Africa. Sasa tufanyeje? Tunasema kwamba moyo wa mtu ni kichaka na hatujui ni kiasi gani Hamisa alikuwa anampenda yule mshikaji.
Yeah.
Unaona, kwa sababu nyinyi mnaweza mkasema kwamba move on, move on, go on, move on. Mtu anashindwa ku move on kwa sababu yeye alivyomweka Diamond moyoni ndo anajua kwamba jamaa ananisaidia.
Ni kama vile ilivyo kwa Wema.
Kama Wema anaamua hadi kusema kwamba walikula hadi viapo vya damu.
Ana special press.
Ana chemba yake kwenye moyo wake, umeona? Wema, Diamond ana chumba chake kwenye moyo wangu. Umeona? Sasa lazima uweze kujua na Hamisa ni kiasi gani anampenda yule mshikaji. Umeona? Au anamsaidia katika vitu vingapi?
Diamond haja atoa oyo wote.
Diamond labda ataoa, lakini Mondi si unajua naye watu kwa sema ataoa Zari, lakini ndio hivyo. Alituambiaga baada ya uchaguzi ndoa.
Hapo naye Mwamba anasema hawezi kuwa wanawake wawili.
Hawezi, kitu ambacho hakiwezekani.
Binadamu ni wa kurogana.
Na alitoa, mimi nakumbuka ahadi yake bana, mwezi wa 11 baada ya uchaguzi kutakuwa na ndoa. Lakini ndio hivi ndoa hamna mpaka sasa hivi mwaka ndio kuisha. Ndugu yangu naona mambo.
Unaona watu wa Zari alipokuja alivyoanza kusema.
Okay. Yeah.
Alisema mwezi wa 11 ni ndoa.
Mwezi wa 11 anaoa kuoa atakuwa ni Zari.
Na ndio akamleta Zari.
Zari baada ya uchaguzi si atafunga ndoa, maana yake Zari amekuja, watu walikuwa wanaamini hivyo. Lakini wanaamini kitu ambacho hatuna uhakika nacho.
Kweli kabisa.
Imeshapita hiyo.
Kwa sababu Zari anasema kwamba yeye hawezi kurudiana na Mondi.
Anasema yeye hawezi. Haiwezekani hicho kitu.
Na anasema kwamba mimi namuombea apate mwanamke mwingine.
Mwingine. Hatari sana. Kwa ukiona hadi hivyo, maana hata Diamond pia huenda hata mambo ya kuchukicha ya kuwepo kabisa.
Yeah.
Hayakuwepo kabisa.
Mtu kama mpaka amethibitisha hivyo.
Anafika anaongea hivyo. Maana yake kila mtu alikuwa analala chumba chake kama kawaida. Na hakuna kitu hicho kilichoendelea. Na ndio hicho ndio maana halisi ya mtu kumove on na kuanza mnaanza kushirikiana kulea watoto. Ndio kitu kama hicho. Sio na move on, unakuta umeoa mwanamke, unaoa mwanamke mwingine, alafu uliozaa naye kule mnakuwa mnakutana tena, au yeye mke wako uliomuoa amezaa na mshikaji, alafu wakikutana wanafanya mambo kama yale. Maana unakuja move on. Unakuwa mnaendelea tena kuchemsha vipolo nini, alafu ni mke wa mtu umeolewa kabisa. Inakuwa sio ushikaji.
Hapa si ndio kuanza kuuana hapa.
Sio fresh kabisa. Kwa hiyo kama Zari na hana mme bado tena kakaza, basi jua ni hatari sana. Ni hatari mno.
Manake hapo pigo garagaza mjomba hawezi kurudisha jiko lile ndani.
Ya hawezi. Kwa hiyo Zari mwenyewe kasha move na Mondi pia sidhani kama anaweza akasema arudi tena kwa Zari, kwa sababu anaonekana Zari tu ameshatembea.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.